Kesha la asubuhi hii ikiwa ni Disemba 10 ya mwaka 2024. Tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu. Usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Mada ya leo inasema matayarisho kwa ajili ya kuhamishwa. Imejengeka katika kitabu cha Waebrania sura ya 11 na ile aya ya 5. Neno la Mungu linasema, kwa imani Henoko alihamishwa asije akaona mauti, wala hakuonekana, kwa sababu Mungu alimhamisha. Maana kabla ya kuhamishwa alikuwa ameshuhudiwa kwamba amempendeza Mungu. Tunaishi katika zama za uovu. Hatari za siku za mwisho zinazotuzunguka zinaendelea kuongezeka. Kwa sababu uovu unaongezeka, upendo wa wengi unapoa. Henoko alitembea na Mungu kwa muda wa miaka 300. Sasa ufupi wa muda unaonekana kuhimizwa kwa sababu ya kutafuta haki. Je, ni lazima utisho wa siku ya Mungu uwekwe mbele yetu ili kutusukuma kutenda yaliyo haki? Kielelezo cha Henoko kiko mbele yetu. Kwa mamia ya miaka alitembea na Mungu. Aliishi katika zama zilizopotoka, wakati uchafuzi wa maadili ulipokuwa ukiongezeka kote kumzunguka. Na bado alizifunza fikra zake kuabudu na kupenda usafi. Mazungumzo yake yalihusu mambo ya mbinguni. Alielimisha fikra zake kupita njia hii, na alibeba chapa ya Mungu. Mwonekano wake uling'aa kwa nuru ing'ayo katika uso wa Yesu. Henoko alikuwa na majaribu kama tulivyo sisi. Alizingirwa na jamii ambayo haikuwa ikipenda haki zaidi ya ilivyo hii inayotuzunguka. Angahewa ambamo alivuta pumzi lilikuwa limechafuliwa na dhambi na ubadhirifu kama ulivyo wa kwetu, na bado aliishi maisha matakatifu. Hakuchafuliwa na dhambi za wakati wake aliyoishi. Hivyo yatupasa kudumu kuwa wasafi na waaminifu. Alikuwa mwakilishi wa watakatifu wanaoishi katikati ya hatari na uovu wa siku za mwisho. Kwa sababu ya utii na uaminifu wake kwa Mungu alihamishwa. Vivyo hivyo waaminifu watakaokutwa hai watahamishwa. Wataondolewa katika dunia ya dhambi na uovu kwenda kwa furaha safi za mbinguni. Mwelekeo wa watu wa Mungu unapaswa kuwa wa kupanda juu na kusonga mbele kuelekea ushindi. Kuhamishwa kwa Henoko kwenda mbinguni kabla tu ya kuangamizwa kwa ulimwengu kwa njia ya gharika huwakilisha kuhamishwa kwa wenye haki wote watakaokutwa hai kutoka duniani kabla tu ya dunia kuteketezwa kwa moto. Watakatifu watatukuzwa mbele za wale ambao wamewachukia kwa utii wao kwa amri za Mungu zenye haki. Mpendwa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya ya Kesha la Asubuhi, hii ni Disemba 10, mada ikisema matayarisho kwa ajili ya kuhamishwa. Na kwa nukta hiyo ndio tunafikia tamati ya tafakari ya somo hili siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu udumu kuwa nasi sasa na hata milele. Amina.